Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi Agosti 4, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, ratiba ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2022-2023 unaotarajiwa kuanza rasmi Agosti 15 iliwekwa wazi jana, ikiwa na jumla ya michezo 240 na imeakisi ratiba nyingine za kimataifa na shughuli za ndani ya nchi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ratiba hiyo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amesema ratiba hiyo imezingatia ushiriki wa timu zetu kwenye michuano ya kimataifa ikiwepo ya kufuzu AFCON pamoja na CHAN, ligi ya mabingwa na shirikisho barani Afrika, mashindano ya Azam Sports Federation, Mapinduzi Cup pamoja na zoezi la taifa la kuhesabu watu yani sensa, na hivyo kufanya ratiba hiyo kuwa na jumla mapumziko 17 ya michezo ya ligi. Na michezo hiyo itapigwa baina ya saa 8 mchana hadi saa 4 usiku. Kwingineko, katika kuendelea kuimarisha kikosi kuelekea msimu mpya wa mashindano, klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Nigeria Nelson Okwa kutoka timu ya Rivers United ya nchini Nigeria. Huu ni usajili wa saba kukamilika kwa wekundu hao wa Msimbazi ambao wameweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya mjini Ismailia nchini Misri, na wanatarajia kurejea Tanzania kesho Ijumaa Agosti 5 kwa ajili ya kujiandaa na maadhimisho ya Simba Day itakayofikia kilele Jumatatu ya Agosti 8 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na sasa tutajibu ya swali letu la jana lililouliza michezo ya Olympics hufanyika kila baada ya miaka mingapi? Na jibu ni Olympics hufanyika kila baada ya miaka 4. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Laxlapi _Milan 20 na Hanarabo Lionga. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza bondia gani alipigana na Muhammad Ali na kushinda pambano? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, bondia Mtanzania Yusuf Lucas Changalawe amemchapa kwa knockout bondia Arthur Lengalia kutoka visiwa vya St. Lucia kwenye pambano la robo fainali ya uzito wa light heavyweight kilogram 75 hadi 80 na kutinga hatua ya nusu fainali ya ngumi za ridhaa katika michezo ya Jumuiya ya Madola inayoendelea nchini England. Sasa Tanzania inatumaini la kupata walau medali ya shaba katika mchezo wa ngumi za ridhaa kwenye mashindano hayo. Na upande wa bondia Kasim Suleiman Mbundwike, baada ya kushinda pambano lake la kwanza leo atapanda tena ulingoni dhidi ya Faustino Marion kutoka visiwa vya Samoa kwenye uzani wa kilogram 67 hadi 71. Na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ametoka tena hadharani na kumwomba radhi waziri wa michezo Mohamed Mchengerwa kwa maneno ambayo aliyatoa dhidi yake siku chache tu baada ya kufungiwa miaka 2 kutojihusisha na soka na kutozwa faini ya shilingi milioni 20 na kamati ya maadili ya TFF. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameweka video inayomuonyesha akimwomba radhi waziri huyo mwenye dhamana ya michezo nchini kwa maneno aliyoyatoa kwenye mkutano wake na waandishi wa habari yaliyokuwa yakiashiria kuwa anaamini waziri huyo ndio aliagiza yeye afungiwe na kumtaka atende haki kwa kumpunguzia adhabu hiyo ambayo anaamini hakustahili kupewa. Upande wa touchline leo tuko na mmoja kati ya washindi wa EA Radio Fantasy League msimu uliopita akitupa mbinu za kushinda mchezo huo.
Mimi ninapotengeneza timu yangu kwenye kusajili mchezaji, kuna vitu vitatu muhimu ambavyo kimsingi navitazama. Kitu cha kwanza naangalia form. Kitu cha pili tunaangalia fixture, kitu cha tatu tunaangalia class. Hii ni kanuni ambayo tunaita FFC, form, fixture na class. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza mchezaji gani ambaye namtazama, taanza na Gabriel Jesus ambaye anatoka klabu ya Arsenal. Kwanza nikimtazama kwenye upande wa form, amekuwa na form nzuri. Kwenye pre-season amehusika kwenye zaidi ya goli 5 mpaka sasa hivi. Kwa na form nzuri, ana tick kwenye hiyo box. Kitu cha pili tunasema fixture. Angalia fixture ambazo wanakutana nazo Arsenal za kwanza. Mechi sita za kwanza, ranking yao ile FDR, fixture difficulty ranking ya kwao ina rank kuanzia chini, kuanzia 3 kushuka chini. Kwa hiyo wana fixture nzuri. Na kitu cha tatu ni class. Gabriel Jesus toka amekuja kwenye Premier League mwaka 2016. Ukiachana na msimu aliokuja amekuwa akihusika kwenye magoli kuanzia 10 na kuendelea kwenye misimu yote ambayo amehusika. Na msimu uliopita amefunga mabao 8 akitoa na pasi 8 za mwisho ambazo unasema hakuwa regular starter. Sasa yuko Arsenal na ni regular starter. Kwa hiyo kwangu namtazama kama mchezaji ambaye anastahili kupata nafasi ya kuingia kwenye kikosi changu.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.